Sumukuvu wengi wanapenda hali ya unyevu na joto. Kwa hiyo utaona ukanda wa Pwani ambao kuna hali ya unyevu nyevu na joto ni kuna kuwa na viwango vikubwa vya uchafuzi wa sumukuvu kwenye mazao ya chakula. Lakini tukija kanda ya kati ambako kuna ukame, ukame unapelekea mimea inakosa kinga, hivyo kushambuliwa zaidi na kuvu wanaozalisha sumukuvu na kwa hiyo kutengeneza sumukuvu. Lakini hali ya kuwa na joto sana wakati wa mchana, baridi wakati wa usiku, ile inasababisha unyevunyevu, kwa hiyo na mazao kuwa na uwepo wa sumukuvu. Lakini nyanda za juu kama kusini magharibi na kaskazini, sumukuvu aina ya aflatoxin ni kidogo, lakini kuna aina zingine za sumukuvu kama fumonisin zinakuwepo kwa wingi. Kwa hiyo utaona kabisa hali ya hewa ndio inaweza ikapelekea uwepo wa sumukuvu tofauti katika maeneo ya nchi.
Si vita tu ya Wizara ya Kilimo kama Wizara ya Kilimo, kwa sababu sisi ndo tunahusiana zaidi na usalama wa chakula, lakini vita hii ni ya sekta zote hapa nchini, na ndio maana tunapokuwa tunapambana na hii vita ya sumukuvu tunashirikisha pia wenzetu wa wizara mbalimbali. Kwa mfano Wizara ya Viwanda na Biashara, nao ni washirika wetu katika hili, TAMISEMI nao wanahusika, Wizara ya Afya na wenyewe tumewashirikisha kwa ujumla wake, na wizara nyingine zote ambazo tunadhani kwa njia moja au nyingine wanahusika katika mapambano ya vita ya sumukuvu.
Ni mradi wa miaka 5 ambao unatekelezwa katika pande mbili za Muungano, yaani upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Na kwa upande wa Tanzania bara, mradi huu unatekelezwa kwenye mikoa 10 ambayo kuna uthibitisho wa kutosha kwamba iko kwenye hatari ya kukumbwa na tatizo hili. Na kwa upande wa Zanzibar, mradi huu unatekelezwa Unguja na Pemba. Maeneo makubwa mawili ambayo mradi huu una focus ni ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya udhibiti wa tatizo hili, lakini pia swala la elimu kwa umma, kwa sababu tatizo la sumukuvu pamoja kwamba sio geni duniani, lakini katika nchi yetu ni swala ambalo ni geni, lakini kwa bahati mbaya si swala ambalo unaweza ukaliona kwa macho na ni swala ambalo huwezi ukalisikia kwa harufu. Kwa hiyo tunahitaji kujenga elimu, kuwajengea watu uelewa ili waweze kujua ni njia zipi ambazo ni sahihi kwa ajili ya kujikinga na tatizo hili.